Je, umeshawahi kuota ndoto kubwa maishani kama kumiliki biashara, kusoma chuo kikuu au hata kujenga nyumba yako ya ndoto, lakini kila ukijaribu kuanza unajikuta unakwama? Basi kaa karibu, kwa sababu leo nitakushirikisha njia 7 rahisi lakini zenye nguvu za kuhakikisha ndoto zako hazibaki tu mawazo bali zinageuka kuwa uhalisia. Watu wengi wana ndoto nzuri sana, ndoto za kubadilisha maisha yao na maisha ya wengine. Lakini changamoto ni kwamba wengine hawajui pa kuanzia, wengine huogopa kushindwa, na wengi hukata tamaa wakikumbana na vikwazo vidogo tu. Lakini ukweli ni huu: ndoto haziwezi kutimia zenyewe. Unahitaji mbinu rahisi za kila siku ambazo zitaleta matokeo makubwa. Katika makala hii tutaangalia hatua 7 na rahisi za kufanikisha ndoto zako. Sasa hebu tuanze na njia ya kwanza. Njia ya kwanza ni hii: andika ndoto zako. Ziandike ziwe wazi, ili kila unapokuwa ukiziona uweze kuzisoma na kuzikumbuka. Katika Biblia kwenye kitabu cha Habakuki 2 fungu la 2, neno la Mungu linasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Sasa katika mafanikio hii ina maana gani? Maana yake ni kwamba ukiziandika ndoto zako unazipa uzito. Kwa mfano, ukiandika nataka kumaliza ujenzi wa nyumba yangu kabla ya miaka 3, kila unapokuwa unasoma hiyo karatasi unakumbushwa uelekeo wako. Karatasi na kalamu zinaweza kuwa daraja la kufikia ndoto zako. Sasa tuingie kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili ni hii: weka malengo madogo madogo. Ndoto kubwa inaweza kukutisha, lakini ukigawanya inakuwa rahisi. Kwa mfano, unataka kufungua duka kubwa. Anza na kibanda kidogo cha kuuza bidhaa chache. Baada ya muda, ongeza bidhaa, ongeza wateja na taratibu unakuwa ukifikia ndoto kubwa. Hii inaitwa progressive growth, ukuaji wa hatua kwa hatua. Sasa tuingie kwenye hatua ya tatu. Hatua ya tatu ni tafuta maarifa na ujuzi. Ndoto bila maarifa ni sawa na gari lisilo na mafuta. Ikiwa ndoto yako ni kuwa mwalimu bora, basi soma vitabu vya malezi, angalia video za kielimu na ongea na walimu waliokutangulia. Hata wafanyabiashara wakubwa duniani kama Warren Buffett husoma masaa kadhaa kila siku. Hicho ndicho chombo cha kutimiza ndoto zako. Tafuta maarifa. Haijalishi unataka kutimiza kitu gani katika maisha. Tafuta maarifa yanayohusiana na ndoto zako. Unataka kuwa mkulima? Tafuta maarifa kwa wakulima. Soma vitabu, soma, fuatilia hata kwenye YouTube, ujifunze mbinu mbalimbali za kukuza ujuzi wako. Hatua ya nne ni hii: zungukwa na watu sahihi. Watu unaowakaribisha maishani wana nguvu kubwa katika safari ya ndoto zako. Kama marafiki zako ni wa kukutisha au kukatia tamaa, utaishia kuacha ndoto zako. Lakini ukiwa na marafiki au mentor wanaokutia moyo na wanaokuvuta juu, utafanikiwa. Mfano, mtu anayetaka kujifunza muziki akikaa na wanamuziki ataendelea mbele zaidi kuliko akiwa peke yake. Kwa hivyo, zungukwa na watu sahihi katika maisha yako wanaoweza kutimiza ndoto zako. Unahitaji kuanzisha biashara, zungukwa na wafanyabiashara. Unahitaji kusoma kufika mpaka chuo kikuu na kupata elimu kubwa, zungukwa na watu wanaopenda kusoma. Hii itakusaidia kuweza kufikia malengo yako kwa urahisi zaidi. Hatua ya tano ni hii: chukua hatua ndogo kila siku. Hakuna ndoto inayotimia bila kuchukua hatua, na hatua ndogo ndizo zinazoleta matokeo makubwa. Kwa mfano, unataka kuandika kitabu.
Badala ya kusubiri siku ya kuandika kurasa 50, andika ukurasa mmoja kila siku. Baada ya mwaka mmoja utashangaa unakuwa na kitabu kizima. Hatua ya sita ni kabiliana na vikwazo kwa uvumilivu. Changamoto zitakuja na hilo haliepukiki. Wengine watakucheka, pesa zitakosekana au mpango wako utachelewa kufanikiwa. Lakini kumbuka kuwa kila kikwazo ni darasa. Mfano mzuri ni Thomas Edison. Alipitia kushindwa zaidi ya mara 1000 kabla ya kugundua balbu ya umeme. Leo dunia nzima inafaidika kwa sababu hakukata tamaa. Hatua ya saba ni sherehekea mafanikio madogo. Hii ni siri ndogo lakini yenye nguvu. Kila unapofanikisha hatua ndogo, jipe pongezi. Hii inakupa motisha ya kuendelea mbele. Kwa mfano, ukiwa umefanikiwa kuweka akiba ya shilingi 50,000 kila wiki, jipongeze kwa hatua ndogo uliyofikia. Hii itakupa hamasa ya kuendelea mbele zaidi kufikia malengo yako makubwa uliyojiwekea. Sasa napokuwa nikikaribia mwisho wa video hii, naomba niongee mambo machache. Ndoto zako zinaweza kufanikishwa ukiwa na mfumo sahihi wa kuzitekeleza. Na ndiyo maana katika video ya leo tumejifunza hatua 7 rahisi ambazo utazitumia kufanikisha ndoto zako. Naomba tukumbushane hatua hizo. Hatua ya kwanza tumesema andika ndoto zako chini. Hatua ya pili, weka malengo madogo. Hatua ya tatu, tafuta maarifa na ujuzi. Hatua ya nne, zungukwa na watu sahihi. Hatua ya tano, chukua hatua ndogo ndogo kila siku. Hatua ya sita, kabiliana na vikwazo kwa uvumilivu. Na hatua ya saba na ya mwisho, sherehekea mafanikio madogo uliyoyapata. Sasa napokuwa nikifikia mwisho kabisa wa video hii, naomba nikuulize swali. Ni ipi kati ya hatua hizi nilizozielezea katika video hii utakayoanza nayo leo? Andika hapa chini na mimi pia nitakufuatilia ili tuendelee kujifunza zaidi. Asante sana kwa kufuatilia video hii. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili watu wengine pia waweze kunufaika na maarifa haya. Asante sana na karibu tena katika video zinazofuata.